Unapoenda kwa mganga au unapokuja hapa, unaposema leo nampa Yesu maisha, unaweka agano, unafanya mkataba.
When you go to a witch, or when you come here, you say, today I give my life to Christ. You are putting a covenant. You are making a contract.
Unapoenda kwa waganga, wanapokupa chochote wanaweka agano, unaweka mkataba.
When you go to witches, when they give you anything, they put a covenant. You put a contract.
Tofauti ni hii, mkataba wa Yesu, lugha yetu ni kweli
The difference is this. The contract with Jesus, our language is truth.
na tunaitwa watu wa nuru.
And we are called the people of light.
Mkataba wako uko wazi.
Your contract is open.
Ukienda kwa waganga, mkataba wako, lugha yao, lugha ya taifa ya shetani ni uongo,
When you go to witches, your contract, their language, the national language of Satan is deception and lies.
na mkataba wao lugha yao yote ni uongo.
In their contract, the whole of their language is deception.
Ndio maana Eva anasema shetani, nyoka amenidanganya.
That's why Eve will say, Satan, serpent, have deceived me.
Hakuniambia nitakuwa uchi, hakuniambia si nitakuwa na nguvu tena, hakuniambia sitatawala tena.
He did not tell me that I'll be naked. He did not tell me that I won't have power. He did not tell me that I won't rule again.
Aliniambia nitafanana na Mungu.
He told me I'll be like God.
Nikasaini mkataba, nikamshawishi na Adam.
And I signed this, I put the signature. And I even enticed Adam.
Adam kwa kunipenda na kuniamini mimi Eva, akasaini bila kusoma.
Adam with loving me and trusting me, Eve. He signed without even reading.
Yoyote unaenda kwa waganga wa kienyeji,
Whoever goes to witch doctors, you're putting a contract.
unaweka mkataba. Mganga wa kienyeji ni mtumishi wa shetani.
A witch doctor is a servant of Satan.
Wachawi na waganga ni viongozi wa kiroho katika ulimwengu wa giza.
Wizards and witches are spiritual leaders in the realm of darkness.
Unapoenda, wanachokupa wanakuambia hakuna kitu kitatokea kibaya, au wanakuambia fanya hiki, hakuna kibaya kitatokea, utapata hiki na hiki.
When you go, what they give you, they tell you nothing bad will happen. Or they tell you do this, nothing bad will come. You get this and that.
Hawakwambii baada ya kufanya hivyo ndugu zako watakufa, familia yako itaharibiwa, maisha yenu yataharibika.
They are not telling you. After you have done that, your relative will die. Your family will be destroyed. Your life will be destroyed.